Sio yeye tu. Samatta anacheza kule, unafikiri ana miaka mingapi?
Yupo sasa hivi yupo ligi ya Ufaransa sasa.
Msuva ana miaka mingapi? Ufaransa. Sikachukuliwa juzi tu hapo.
Juzi hapa.
Ndio ameingia msimu mpya Ufaransa. Sasa tukiangalia umri, angalia kazi.
Kwa maana anajua.
Angalia kazi. Sisi tunaangalia kazi ya uwanjani.
Shabalala anajua.
Anajua.
Tangia alivyokuwa Simba.
Ndio maana tukamchukua. Sawa? Ni kama macho yenu hayaoni mkamuona hafai. Huo ni upofu wenu huo.
Ulivyotuambia hana pumzi, amepata pumzi.
Huo ni upofu wenu.
Sio pumzi, pumzi.
Yeah.
Umesikia? Alafu pale Simba Shabalala alikuwa, umesikia? Pale Simba alikuwa hana msaidizi. Umeelewa? Sasa amekuja Yanga pale wasaidizi wapo, mabeki wakati pale wako wa kutosha. Umeelewa? Simba kulikuwa hakuna mabeki wakati wazuri. Kwa hiyo akija pale utaona kazi yake yule, utamuona mpya yule.
Kwa hiyo Shabalala anamweka Boka nje.
He! Kaka. Yaani akifanya mchezo amekaa nje. Isipokuwa kwa sababu mfumo wa walimu wanataka kila mtu acheze, watapishana. Hilo ndio hata mimi napenda iwe hivyo. Wapishane.
Basi sawa.
Kazi ifanyike.
Basi sawa bwana. Shabalala ana miaka 20?
Sasa 28 sio 22.
Shabalala na miaka 32 31, sio 28.
Na mwalimu mzuri ni yule anaochezesha wachezaji wote kwa wakati.
Huyu ndo mwalimu mzuri.
Ndio mwalimu mzuri. Mwalimu mbaya ni yule anaoacha wachezaji acheze wale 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 wale, wote ni wachezaji.
Wote ni wachezaji.
Angalia mzuri ni nani, mbovu ni nani pale, kwa sababu lakini chezesha wote kwa wakati. Uwachambue.
So
Unaelewa? Huyo ndio mwalimu mzuri.
walikuwa kwenye mazoezi huko, nafikiri watu washajua nani anafaa nani hafai.
Na wachezaji wengi kwenye vilabu wanaelewa na watu na uongozi wa vilabu. Ukao ujue.
Okay.
Kwa sababu mchezaji hawezi kurupa kwamba aende timu nyingine bila kuona ule uongozi. Na wanaochanganya nani wa hawa wachezaji hawa wanaitwa nani hawa, wanaitwaje madalali wao hao.
Mawakala wa mali.
Shida sana hao. Wanajaa kufa mtu wale. Wana watoto anakwenda huku anakwenda huku anakwenda huku. Kumbe kilabu imeweka kilia mchezaji yote ambao anataka kwenda timu nyingine, sawa? Lazima kae na uongozi wa kilabu. Jamani,
Ila wale ndo wana mafanikio ya wachezaji ujue wale.
sawa. Dalali mzuri anaounganisha vilabu kwa vilabu ndio dalali mzuri.
Duniani.
So dalali mmoja unakwenda huku sababu imekuwa ni hela ndefu, unakwenda huku unakwenda kwenda huku unakwenda, huyo sio dalali. Dalali mzuri yule ambaye
Labda nirudi kidogo hapo.
Subiri, subiri.
kwenye ukweli. Unaelewa bwana? Kwa hiyo wachezaji wengi wanalelewa na vilabu, lazima wasikilize vilabu vinasema ni nini. Sawa bwana. Unapo perform na unaperform kwa sababu ya kilabu. Kilabu inakutegemea wewe mwenyewe pale. Inakutibu, unakula, unavaa kila kitu na mpaka imekupa na nyumba. Lazima ategeze itekeleze nani uongozi unasemaje pale. Kama timu inakuhitaji, fuata taratibu tu, utakwenda tu. Hakuna timu, hakuna kilabu inamkataza mchezaji hata siku moja. Hata siku moja.
Unasema? Unasema?
Nilikuwa nasema kwamba swala la Mzize kwa mfano linazungumziwa sana, lakini walioharibu ni hao watu wakati.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe.
Yaani Mzize wakati anachukuliwa na Yanga hakuwa na agent. Sawa eh? Amekuja Yanga kwa jicho la Yanga katika kusafiri kwao wakaona yule mtoto anafaa, wakaona tumchukue yule mtoto, hakuwa na agent. Leo Mzize ka perform, sawa? Kaonekana ametengenezwa na Yanga, amekuiva mtoto. Sawa eh? Leo anajitokeza agent anasema, oh, mimi huyu mchezaji wangu. Sawa?
Si ni kweli? Kwani Mzize kakataa?
Ametokea wapi?
Kamkataa? Mzize hajamkataa.
Mambo ya kutengenezwa yale na yule kwa sababu ni mtoto.
Kwani kamkataa yule mama?
Hamna biashara ambayo haina msimamizi.
Yule mama Mzize hajamkataa, ni agent wake kweli.
Amemtoa wapi?
Sasa mimi najuaje bwana kamtoa wapi?
Unapoingia mikataba lazima uwe na msimamizi wa mikataba.
Ukishakuwa professional player lazima
Msimamizi wa mikataba anaitwa nani?
Lazima uwe na msimamizi.
Msimamizi wa mikataba anaitwa nani?
Yaani mimi najua
Unasikia?
yani point, wakala ni msimamizi.
wakala wako yule anayekusimamia kwamba hiki kitu kiende vipi kiende vipi, yule ndio msimamizi wako
Sawa.
Mimi
na anakueleza unakoenda siko, twende njia hii.
nitakupa maana ya wakala. Wakala ni kiunganishi
Si wewe
Naelewa hiyo, nafahamu.
cha mchezaji kutoka timu hii kwenda timu nyingine.
Kwenda timu. Sawa.
Yaani lazima wakala awepo katikati, kwa sababu wakala yeye ndo anatafuta timu.
awepo
Wale sasa walitakiwa
Bwana Mzize, kuna Wydad inakutaka, kuna ofa hapa.
ofa. Sawa.
Unawekwa mezani. Baadaye ndo Mzize akishapewa connection hiyo, yeye ndo ana confirm na timu husika, na yeye ndo anaweza uwezo kukutanisha timu mbili.
ndio.
Bwana kuongea na hawa ndugu zangu.
Ni kweli, kwa sababu
Si ndio hivyo?
Mimi naona tuwaachie wenyewe wenye mchezaji wao
Bwana
Mzize kama Mzize hawezi kutoka yeye akatafute timu huko, yeye yuko huko, yuko huko, lazima kupatikane mtu anayeenda angalie mafanikio ya
Kweli.
Wale wamemuonaje?
mchezaji.
Wapi?
Nani? Yanga. Yanga Mzize alikuwa dereva bodaboda huko, wakamuona kocha ambaye anaitwa Nabi alikuwa mzuri sana, akawasema
Kwa hiyo walimuona akiendesha bodaboda au? Ngoja. Walimuona akiendesha bodaboda.
kulikuwa na timu yao ya madereva bodaboda, wakasema huyu mtoto huyu namna anavyocheza huyu, tukienda kumfundisha anafaa.
anafaa.
Akaletwa pale, Mzize. Na sasa hivi mnamuona mdogo, sio mdogo. Tangia anaendesha bodaboda huko mpaka sasa hivi ni umri umesogea kidogo, sio mdogo kivile kwamba mtoto.
Hayo ndio unasema wewe. Hayo unasema wewe.
Ya bodaboda. Tunaita timu ya bodaboda. Kama sisi hapa tulikuwa na timu ya madereva taxi. Tumeenda kucheza na vijana tumefungwa goli 10 tunafurahi. Kwa sababu nia yetu sisi tutoke jasho. Yaani hiyo timu yetu sisi tutoke jasho.
Mmefungwa goli ngapi?
10. Na tunafurahi tukija
Tunacheza na Chuo Charles.
Tukija hapa
10 ngapi?
10-1.
10-1.
10-1.
Na tunafanya sherehe. Kwa sababu tukija hapa tunakunywa juisi.
Tunafanya kama
kubwa sisi ni mazoezi, tunatoka jasho.
Tunafanya kama Mandonga. Hata ameshinda.
Hata kama ni mazoezi sio goli 10.
Kaka,
tumeshinda sisi.
Mlistahili hata viboko.
Ndugu yangu, unaenda kumkanda mtu ukifika unashinda hata kumsogelea.
Wewe kwa kufungwa 10.
Chuo Charles hapo.
Kama goli 10 wewe ulicheza na nani?
Hii tulikuwa yani ni kwamba kila Jumapili tulikuwa na utaratibu wetu hapa.
Mwana Yanga
Kila Jumapili tunaenda kufanya, tuna timu, tuna mechi. Kuna watu walikuwa wanatoka Buza huku kutufuata sisi. Tuliunganisha watu. Kiukweli sasa hivi tumekuwa wazembe kidogo. Umeelewa eh? Ndio maana unaona huyu mwenzangu sasa hivi tumbo limekuwa kubwa.
Mimi nilikuwa na
Mimi kidogo naendelea nafanya mazoezi. Umeelewa? Lakini wenzetu waliojiachia matumbo haya yameanguka chini. Sisi tulikuwa tuna mechi kila Jumapili. Angalau ucheze dakika 10 15, mwili umeiti. Anatoka vijana na wametoka vijana wamekuja kwenye timu yetu wakatusapoti. Yaani tukawa na timu yenye upinzani. Sisi tunaanzisha tu, tunaingia kucheza dakika 10, tunatoka vijana wanaingia. Shughuli inaendelea. Siku nyingine tunashinda.
Yaani wewe ukitufunga sisi ndio tulioshinda.
Yaani kumbe mkifungwa kama mmeshinda na mkishinda kama mmeshinda tu.
Furaha hiyo hiyo.
Basi hapo nimewaelewa ndugu zangu. Hapo nimewaelewa bwana. Mimi nawashukuru sana bwana. Mimi nawashukuru sana.
Tarehe 17.
Nitakuja tarehe 17 hapa.
Tarehe 17 karibuni.
Basi nitakuja bwana.
Mwenge sokoni.
Mwenge sokoni.
Kituo cha taxi.
Metro Media TZ.
Yes.
Unatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube Metro Media TZ, Instagram Metro Media TZ, TikTok Metro Media TZ. Kote kunatupata kwa Metro Media TZ. Mimi naitwa TZ Don, tupo Mwenge sokoni kwa madereva taxi hapa, tumepiga story, tumesikia tuliowasikia. Hiyo yote ni kwa ajili ya kujua, kujifunza na kujua jinsi gani soka letu la kibongo linapokelewaje uraiani huku. Watu wa uraiani wanasemaje? Na haya ndio maoni pekee ambayo yanaweza kuwapa nguvu timu zetu kubwa hizi, timu zetu pendwa, na wakawafanyia kazi, sio vitu vya kupuuza, au sio bwana?
Yes.
Mzee wa Puzi? Nakubali mzee wa Puzi.
Unaona mwanangu?
Umetisha sana. Oya mwanangu. Twenzetu hivi.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti 2 na pleti 1. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndio unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea.